Tuombe. Baba, wewe ni Baba kwa kutuumba na wewe ni Baba kwa kutukomboa. Jina lako litukuzwe. Shuka mahali hapa tena kama ulivyokuwa pamoja nasi tangu asubuhi katika vipindi vyote. Njoo zungumza nasi. Maneno haya ukayavuvie Roho yako Mtakatifu, ukayatie nguvu na mamlaka, ili likatuchome dhamiri zetu na kutusogeza karibu nawe, tukatambue jinsi tulivyo wa muhimu na ulivyotupatia thamani na heshima ya kuitwa wana na binti zako. Tunajiachilia sasa mikononi mwako Bwana, kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina. Ninapenda tujadili kitu fulani ambacho miongoni mwa shida za vijana. Hebu tujadili hiki kitu. Vijana kuna mambo yanawatesa kweli kweli. Yanafanya nini eti? Yanawatesa. Na nilipokaa hapa kwa kuangalia, labda ni miili tu ni mikubwa, lakini nimeona mabinti wengi waliotosha kuwa mama, wawe na watoto wawili watatu, yani wametosha kuwa mama, lakini bado wapo. Siamini kama hawataki. Mnapenda kubaki hivyo hivyo single? Maana kuna wengine wanasema mimi kuolewa sipendi. Nani hataki utamu? We, nani hataki utamu wa kuolewa? Kuolewa raha nyie watoto. Kuolewa raha sana. Nyie vijana, kuoa ni raha sana. Kuwa na mke, tena mke ambaye ni sahihi. Wow, hata kama unalala chini sakafuni, maisha huwa ni matamu sana. Ndoa na Sabato ni mambo matakatifu ambayo hata kabla ya dhambi kuingia yalikuwepo. Ni taasisi ambazo Mungu ameanzisha. Ninapenda tujadili wasichana hawa na wavulana hawa, Dina binti Lea, I mean binti Yakobo, Tamari binti Daudi, Yusufu wa nani? Halo, Yusufu mtoto wa nani? Ehe. Na Amnoni mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Na mwingine rafiki yake anaitwa Amnoni, mtoto wa nani Amnoni yeye? Eh? Wa Daudi eh? Haya, alafu rafiki yake na Amnoni mtoto wa nani? Na anaitwa nani? Nye vijana. Eh? Kuna mtu anasema huko, anasemaje? Binamu wa nani? Mtoto wa ndugu yake na Daudi. Sasa tunasoma katika, kwa sababu haya mambo mnayafahamu, mimi nataka tu niende kule ninachotaka leo tujifunze. Tunasoma Mwanzo 34. Katika Mwanzo 34 neno la Mungu linasema, basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Hiyo akatoka kuwaona binti za nchi, maana yake ina maana ametoka kwenda kuongea nao, kwenda kufanya nao urafiki, ndio tu maana yake. Shekemu alipotoka sasa kwenda kuwaona hao binti za nchi, Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamuona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana. Akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia ya kwamba amembikiri Dina binti yake na wanawe. Halo? Fungu la kwanza nimeanzia. Na wanawe walikuwako pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Haya. Sasa kisa hiki nikiseme tu. Huyu binti ni binti anayetoka kwenye nyumba ya wacha Mungu. Na wao pale walikuwa wageni. Wakati Yakobo anatoka nyumbani kwa baba yake na mama yake akimkimbia ndugu yake, kama mnakumbuka, alipofika njiani, alipolala, alipoota ndoto malaika wanapanda na kushuka, akasema bila shaka hapa namna gani ni lango la mbinguni. Na akamwahidi Bwana atakaporudi salama Atakuja kumtolea madhabahu hapo sadaka. Sasa Yakobo ameenda, ameoa, miaka imekuwa mingi, ana wanyama wengi, alafu ana watoto. Ametoka kule kwa baba mkwe wake sasa Labani. Anarudi aende kule ambako alisema anaenda kwa Mungu kama alivyomuahidi. Yakobo hakwenda kule. Akafika hapa akatua. Alipotua, huyu binti akaenda aongee na marafiki huko. Kama matokeo ya yeye kutoka kwenye wigo aliyowekewa. Sikia wasichana, kutoka kwenye wigo, wigo wa Ukristo, wigo wa marafiki, binti huyu akapoteza bikira. Na wakati ule binti kupoteza bikira ilikuwa adhabu yako siku ya harusi yako ni nini kinakupata? Wale mliosoma, nini kinakupata? Kifo. Sasa hivi wazazi hata kutamka hilo neno mdomoni kwa binti yake hatamki. Nataka nikuambie, sio kweli kwamba wasichana wote huwa wanapoteza bikira. Usiogope, zungumza na binti yako. Tena zungumza naye kuanzia tu wa miaka 10. Mwambie bikira ni nini na ina thamani gani kwa mwanamke. Mwambie. Huyu binti akapoteza bikira. Sasa kina Labani wametoka huko machungani, wamekuja. Wakaambiwa, mnavyomwona dada yenu hapo sio msichana tena, huyu ni mwanamke. Si mnaelewa eh? Huyu sio msichana tena, huyu ni nani? Ni mwanamke. Wale watu wakaja. Wazazi mlioko hapa, kuna mafunzo yetu pia. Kuna kitu hapa tujifunze. Ukisoma fungu la 8 naanzia, Hamori akasema nao akisema, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu. Tafadhalini mpeni amuoe, mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatoe binti zetu. Nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Shekemu akamwambia babaye, yule msichana na nduguze, na nikubalike machoni penu, na mtakayo niambia nitatoa. Fungu la 12, sikia wazazi mlioko hapa. Mjapoongeza mahari na zawadi nitatoa. Halo, umesikia hilo neno? Mjapoongeza nini na nini? Wazazi, mahari ni faini kulingana na Kumbukumbu la Torati na Walawi na Hesabu. Mahari ni adhabu ikiwa huyo mtu amemtenza nguvu binti yako au ameondoa bikira yake. Sasa nyie mnaotoana mahari kubwa kubwa, kwa nini mnafanya hivyo? Watu wa Mungu wanatoa zawadi. Si mnakumbuka kule Rebeka kilichotendeka? Ni zawadi. We unataja mahari nyingi nyingi, huo ni upagani. Hata roho ya unabii inasema ni upagani. Na hicho kitu ndicho kinafanya vijana wetu kanisani hawaowi. Anatajiwa mahari kubwa, kijana anashindwa. Kulikuwa na mchungaji wetu marehemu sasa, alikuwa anasema wasichana wanakomaa kama funza, kwa sababu kijana anampenda, lakini akienda kwa wazazi mahari mzigo, kijana anashindwa. Kuna kitu wazazi wengi hatuelewi. Hivi niwaambie ukweli, kati ya wazazi wa binti na wazazi wa kijana, hivi ni nani huwa wanafaidi hapo? Yaani hivi mimi nina mvulana, sawa? Alafu wewe una kijana, una binti, wale wameoana. Kati ya familia yako na familia yangu huwa nani wanafaidi? Familia ya nani huwa wanafaidi? Hebu semeni, familia ya nani huwa wanafaidi? Semeni kwa nguvu wanawake, semeni familia ya nani huwa wanafaidi? Sitaki wasichana waseme maana hamjui. Wamama walioko hapa, wamama waseme familia ya nani huwa wanafaidi? Ya mwanamke. Si umeona wamama wote ndio wanajua. Kwa sababu wale ndio tunaletewa vizawadi. Baba mkwe ananiletea vizawadi na binti yangu ananiletea vizawadi. Kule mama aliyezaa kijana anasaulika, alafu huku mwanzoni ndio namtoza mali nyingi. Sio haki. Sisi tunaenda mbinguni, tusaidiane. Vijana hawa wanatakiwa kuoa. Na hapa pia nikumbushe makanisa, kwa sababu muda wetu ni mfupi. Makanisa, vijana wengi pia wanashindwa kuoa kwa taratibu za kanisa. Namna ya sherehe zinavyofanyika, sherehe zinakuwa mzigo pia. Makanisa yasaidie vijana. Mimi kule kanisa langu Kanisa linasaidia vijana kuoa vizuri tu, sherehe zinafanyika vizuri kabisa, yaani wala wazazi wala hawahusiki, lakini kanisa linafanya harusi vizuri. Kijana akija kuliambia kanisa, naomba mnioze, harusi inakuwa nzuri na watoto hawa wanafanya harusi kitakatifu, tena kama matokeo ya kusimamiwa na kanisa, baraka zinakuwa kwao, kwa sababu wanashindwa kwenda kando. Sawa eh? Na hapa niwakumbushe tabia ya kuita watu ambao si watu wa Mungu wanasimamia hizo program, Roho wa Mungu huwa anafukuzwa. Ndio hapo unashangaa sasa, bia tamu, bia tamu, na ni harusi ya wacha Mungu, bia tamu inakujaje? Sasa tuendelee na somo. Dina akapoteza bikira kwa tu kwenda kuona marafiki. Binti ulioko hapa, rafiki yako ni nani? Waswahili wanasema nionyeshe rafiki yako nitakwambia tabia yako. Unaimba kwaya, unaenda kanisani vizuri, lakini rafiki yako hana mpango na kanisa. Unakuwa umetoka kwenye wigo, umetoka kwenye territory ambayo ingekulinda, umetoka nje na lazima yatakukuta. Marafiki, chagua marafiki sahihi. Huyu binti kama angekaa pale kwao yasingemkuta, lakini kama matokeo yake ya huyu binti mmoja, mambo makubwa yalitokea kwenye hii familia. Kaka zake waliposikia waliumia sana. Unajua ni ajabu sana, vijana wa kiume mlioko hapa mna tabia hii. Ninyi kuchezea mabinti wa wengine ni halali, dada wa wengine, lakini wewe mtu akichezea dada yako unakasirika. Mtendo akitendewa ujihisi kaonewa. Kina Ruben wakakasirika sana, wakafanya trick, wakawaambia hakuna shida. Kumbuka hii familia inafahamu kwamba Mungu amewakataza wasioane na hao watu, usisahau hilo. Na wao wakawaambia hakuna shida, ila kwa sharti moja tutawapa dada yetu, mkitahiriwa wote, maana ninyi hamjatahiriwa. Wale watu si wakakubali? Walipokubali, kwa kawaida kidonda siku ya ngapi kinauma zaidi? Ya pili, ya tatu, si ndio? Siku ya tatu kila mwanaume kwa Yakobo akajifunga, teketeza wanaume wote wa pale. Yakobo akatamka maneno ambayo wazazi wengi leo wanatamka. Ninyi vijana mmenifanya ninuke. Ninyi vijana wetu wa kiume na wa kike, msitufanye wazazi wenu tukanuka. Tunanuka kwa tabia zenu. Waliwateketeza wanaume wa ule mji. Sababu moja tu ni Dina aliyetoka kufanya urafiki na wale mabinti wa ile nchi. Rafiki zako ni nani binti? Na hao mara nyingine ndio wanakuponza ukae, kwa sababu watu wakiona rafiki zako wanajua na wewe ndivyo ulivyo, unajiponza kubaki. Rafiki yako ana tabia mbaya na inajulikana, alafu wewe ndio rafiki yako, kumbe wewe hiyo tabia huna. Wakiangalia wanasema lazima huyu naye atakuwa kama yule, unabaki. Angalia rafiki zako ni nani. Huyo ni binti mmoja. Hebu twende tumuangalie huyu binti mwingine. Yeye anapatikana Wafalme wa Pili 13. Anaitwa Tamari. Dada yake na nani? Absalom. Haya, huyu binti Biblia inasema alikuwa mrembo. Alikuwa namna gani? Mrembo, mwanamwali. Na kuna kijana mmoja akili zake hazina akili, yani akili alafu hazina akili. Anaitwa Amnoni. Amnoni ni kaka yake na huyu Tamari, kwa maana kwamba wamezaliwa baba mmoja lakini mama mbalimbali. Wafalme wa Pili nimetaja, I mean Samueli wa Pili 13 nimetaja. Samueli wa Pili 13, iko kisa chote nakisema tu maana mnakijua. Huyu Amnoni kumbe kila akimwangalia dada yake, Amnoni hakuwa amefanya agano na macho yake kama Ayubu anavyotuambia katika Ayubu 31. Na hivyo akampenda eti dada yake na akaugua. Sasa Biblia inasema huyu Amnoni alikuwa na rafiki asiyefaa. Sikiliza hilo neno. Amnoni alikuwa na rafiki asiyefaa anayeitwa nani? Yonadabu. Yonadabu akakuta Amnoni ni mgonjwa. Ni nini we mwana wa mfalme, mbona umesononeka? Akamwambia we acha tu, nampenda rafiki nampenda dada yangu Tamari, umbu langu Tamari, lakini sasa Sijui. Akamwambia sasa hicho tu na wewe, hayo mambo hayo mbona ize tu hiyo, lala kitandani jifanye unaumwa, alafu mwambie mfalme akija kukutazama mwache ndugu yangu aje kunihudumia. Hivyo tu hey. Akalala kitandani ni mgonjwa. Mfalme Daudi akaja kumsalimu kijana wake, akamwambia baba, mwache ndugu yangu aje kunihudumia. Baba akaruhusu Tamari aende kwa kaka yake. Tamari anaenda kama kwa kaka. Kumbe Amnoni hawazi kama kaka. Ninyi mabinti mlioko hapa, huko mnakoimba kwaya, huko mnakofanya kazi, huko mnakoenda, unamchukulia mtu kama kaka, kumbe yeye anakuwazia mengine ya kukuharibu. Tamari alipoenda akatengeneza mkate. Mkate ulipoiva, alipoupeleka, neno la Mungu linasema Amnoni akawaambia watu wote tokeni nje. Kumbe yeye alikuwa anataka mkate. Aliposogeza mkate sasa ili yale, kumbe hataki mkate huo, anataka mkate mwingine. Hakuna kitu kigeni kinachotendeka leo ambacho hakikuwepo nyakati za kale za Biblia. Hata ubakaji ulikuwepo tu. Akamshika mtenze nguvu. Yule binti akasema maneno haya ya pekee ambayo natamani mabinti wetu waseme. Unajua alisema maneno gani? Fungu la 12, Samueli wa pili 13 na fungu la 12. Nianze fungu la 11. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Binti akasema, naye akajibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usinitende upumbavu huu, nami niichukue wapi aibu yangu? Anasema wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Umesikia binti alivyosema? Binti ya kusema sasa wazazi wangu wakijua je? Sasa nikipata mimba je? Sasa kanisa likijua je? Sasa mashemasi wa Mbeya wakijua je? Alisema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Sikieni ninyi wasichana na wavulana. Kuna mwalimu wa shule alifundisha watoto juu ya imani. Akawafundisha ya kwamba jicho la Mungu liko kila mahali. Mungu anaona, hata ukichimba ardhi ujifukie, Mungu anakuona. Alipomaliza kuwafundisha, akataka kuwapa mtihani kama wataelewa. Akawapa ndege, kila mtoto akampa ndege. Akawaambia kila mmoja akatafute mahali ambapo hataonekana, alafu wamuue. Kwani walienda mbali? Wengine hapo tu nyuma ya mlango, akaangalia kushoto kulia, akakibonyeza, ndio kakiua, anarudi haraka. Wote wakarudi wakiwa na furaha kwamba walijificha kuondoa mtoto mmoja. Yule mtoto amekuja na ndege wake, bado analia chui chui chui. Wenzake wanamcheka, jinga wewe, ulishindwa hata pale nyuma ya choo. Mwalimu tu ndiye aliyeelewa kwamba huyu peke yake ameelewa. Akamwambia, kwa nini hukuua ndege wako? Akasema, mimi nilishindwa kujificha kwa sababu Mungu ananiona mahali popote. Niwaambie ninyi mabinti na ninyi vijana, Mungu anakuona mahali popote. Wagalatia anasema 6:7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huyu binti akashindwa na nguvu za Amnoni. Amnoni akamtenza nguvu, akatoa bikira yake. Sasa sikiliza mchezo wenyewe baada ya kuondolewa ile bikira. Fungu la 15. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa akimpenda kwanza. Halo, mmesikia? Yesu ndiye alikuwa anaumwa, amelala anaumwa kwa kumpenda. Baada ya kupata alichotaka ni nini? Biblia inasema akamchukia machukio makuu. Sikiliza, na majina akambatiza. Alipokuwa anamfukuza aondoke, binti hataki kwenda, akaita wale watumishi wake, akawaambia, mtoeni kwangu huyu mwanamke. Umesikia na jina amempa ni mwanamke, ndiyo maana hana tena usichana. Umesikia hilo neno? Anamwambia mtoe kwangu huyu mwanamke. Ninyi wasichana wangu, kuna mambo mawili mnatakiwa muyajue. Mwanaume, love na sex ni viko separate, havihusiani. Wasichana, punga mkono niwaone. Sitaki upunge hivi, Kwa sababu mtu wa hivi ni mvivu, na kijana mtu mvivu usioe, utapata hasara na utakuwa maskini. Sawa eh? Punga mkono nikuone. Mnaogopa kwa kuwa nani hamna? Mwanaume, love na sex havina uhusiano. Ni mwanamke ndiye love na sex vina uhusiano. Mmeona hiyo tofauti yetu? Yaani mwanaume anaweza akafanya lile tendo na wewe na hakupendi hata kidogo. Mnatakiwa muelewe hayo mambo. Uelewe kwamba kijana anapokuambia nakupenda, Kiswahili hatuna maneno mengi ya hilo nakupenda. Napenda maembe, nampenda mume wangu, napenda watoto wangu, napenda wazazi wangu, napenda machungwa. Sawa eh? Nampenda cameraman hapa. Si umeona ni moja tu napenda. Hamaanishi, anamaanisha anakutaka, na ulivyo mjinga unamkubalia kichwa na miguu. Na ndio maana mabinti wengi kijana anapotaka kumwacha anamng'ang'ania, anamng'ang'ania kwa sababu yeye alimwachia vyote alivyo navyo. Mnatakiwa kuelewa, anapokuambia nakupenda hamaanishi. Tumeona mfano wa Amnoni, aliugua. Unajua mimi silali, nikilala na kuota. We bwege kweli. Kama ulali sasa unaniotaje? Na kasichana kama kajinga, ananipenda. Amekupenda? Anakupenda wapi? Sikia niwaambie, kuna wanaosoma hapa. Na ndio maana wanapoanza kidato cha kwanza, mara nyingi nani wanaongoza pale shuleni? Wasichana. Umesikia? Wasichana. Kisichana kimetoka la saba, kinakuja bado hakijui ujinga, kwa hiyo kinaongoza form 1, form 2. Ameanza kuambiwa we dada mzuri, tayari akili yake we dada mzuri. Anaanza kushuka mpaka akimaliza form 4 nani wanaongoza? Wavulana. Kwa sababu wanaume mnatakiwa muwajue walivyo. Mwanaume huwa hakai kuwaza mwanamke. Mnatakiwa kujua hilo. Mnapokaa darasani, chuoni, sijui wapi, wewe unapokaa, he jamani Joni, he jamani Joni, hakuwazi hata kidogo. Mnatakiwa mjue hilo. Mwanaume anakuwaza tu yule jamaa yake akimsumbua. Full stop. Wanaume mlioko hapa punga, ninaongopa. Wasichana mnatakiwa kujua. Na hapa niseme, wasichana wanaotembea na waume za watu wa baba wanatakiwa kujua anakutumia tu. Mimi unajua nakupenda, yule nimemuoa tu, mke yule ni mama wa watoto wangu. Anakudanganya kwa sababu yeye love na sex viko tofauti. Kwako anafuata love, sex. Love iko kwa mkewe. Umeelewa? Kwa hiyo wewe anakutumia hata akununulie nini, anakutumia na anakupotezea muda, na ndio wasichana wengi wanabaki. Mababa ya watu mngeogopa kama ukoma. Na huko unakonitazama na hapa mlioko, kama una mchezo wa kuharibu binti za watu, ushindwe kwa jina la Yesu. Na wewe utakuwa na mabinti hao watakuwa na mtu mwingine atafanya hivyo. Hivi wewe utafurahi? Mbona usiache wasichana wa watu wakaolewa na vijana wenzao? Mna kazi ya kuharibu watoto wa watu. Wasichana wangu, mnatakiwa mjitambue. Mnatakiwa mjitambue. Hata hivyo, sio haki kwenda kumpa mtu makombo, mtu ambaye atakuheshimisha. Anakuvisha shela yake, anakupa jina lake, alafu yeye ndio unampelekea makombo. Umeshachezewa na watu wengine. Hiyo tabia wasichana wengi makanisani, wasichana wengi wanabaki kwa sababu ya huo mchezo. Na anafikiri kwamba nikimkubalia hiki ndio ananipenda. Hapana, ukimkubalia na akakuta kumbe mlango wenyewe ulishafunguliwa zamani, unampoteza. Wimbo ulio bora 8 anasema, Sulemani anasema, kwetu sisi tuna umbu mdogo wala hana maziwa bado, tumfanyeje siku atakapoposwa? Akiwa ni mlango, umeona mlango ule liko wazi eh? Tumuhifadhi kwa mbao za mierezi, akiwa tuukuta tumjengee baruji za fedha. Wasichana wetu unatakiwa kuwa ukuta, si mlango kama ule. Wanaonielewa wapunge mkono. Huwa nawaambia wasichana hivi, fikiria, nimewaambia ndoa yangu ya miaka mingapi?
Sasa miaka 31 na bado ninaendelea tu kwa neema ya Mungu, bado sana, kwa sababu baba amesema nitawaona wana wa wanangu. Kwa hiyo mpaka nione watoto wa last born ndio nitakufa. Sasa hivi ningeanza kama huko nyie mkianza huko mpaka nije nifike huko nitakuwa mtu kweli? Sasa si usubirie tu, na kuna kitu hamjui. Ninyi wenyewe mtakuja kukimbia. Mnasingizia vitu vingi, wamama hapa wanafahamu. Hey, ni leo mgongo, ui mgongo. Mgongo, mgongo unauma, tumbo, hey, tumbo, kumbe haumwi chochote. Subiria kila jambo kwa wakati wake. Wasichana wetu wangemwangalia Mungu wa mbinguni. Nyufa nyingi kwenye ndoa sababu yake ni hiyo. Watu wameposana, wanachezeana mpaka ile ndoa yenyewe inakuwa haina maana tena. Sasa hapa tumemwona Tamari. Tamari alikataa lakini akabakwa. Na alikataa si kwa sababu watu watajua, ila kwa sababu huo ni upumbavu. Na Biblia inasema katika Mithali, azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Alafu wewe kijana na kuchezea chezea unakubali, unaolewa naye. Unaolewa na mjinga, utakuja kutusumbua baadaye kusuluhisha ndoa. Ni nani anataka kuolewa na mjinga? Ukiona anataka hilo jambo ni mjinga, msomee fungu. Sawa? Mwambie kwa kweli mimi sitaki kuolewa na mwanaume mjinga. Nataka kuolewa na mwanaume mwenye busara. Na hata hivyo, kuku wako kwa nini unamlenga na manati? Hivi kuna mtu mwenye akili ana kuku wake bandani amefuga, alafu anachukua manati anamlenga? Anabana jicho moja anamlenga kuku ta. Kuku anapapalika papalika, amekufa kibudu. Unabandika maji, unakamata kuku, unachinja inavyotakiwa, unanyonyoa ndio upike ule, si ndio? Haya, nyewe kwa nini mnataka kula na manyoya tena kibudu? Tumeona Tamari huyu binti. Na tumeona Amnoni. Amnoni kama sio yule rafiki yake Yonadabu, ina maana asingefanya hivyo, si ndio? Kwa sababu wazo la kufanya vile hakuwa nalo, lakini aliyempa ni nani? Rafiki. Watoto wangu, chagua marafiki. Anasema ukamwite Bwana. Ngoja nisome hilo fungu, ngoja niwasomee fungu lenu. Hata tusipomaliza tutamaliza tu muda mwingine. Ngoja nisome. Sikia, Timotheo wa pili 2:22 anasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani. Tamaa za wapi? Ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Ina maana kuna watu wanamwita Bwana lakini sio kwa moyo namna gani? Bwana akupe hekima ili uwapambanue. Kijana, kila mkitoka kwaya mnaongozana, we unaona mtu mwema kabisa, kumbe hamwiti Bwana kwa moyo safi. Roho wa Mungu akusaidie ukapambanue. Haya, twende sasa. Kuna mambo hapa ya kuangalia kwa huyu binti. Biblia inasema binti alivaa mavazi ya kifalme. Binti alivaa mavazi gani? Baada ya lile tendo akararua yale mavazi yake tena ya kifalme, akajipaka na majivu. Mavazi ya watoto wa Mungu yanajulikana. Mabinti wetu leo wengi wala hana tabia mbaya ya vile, lakini tabia yake mbaya kwenye mavazi. Anavaa kama wanavyovaa makahaba. Kila vazi lina mahali pake. Ukimwona nesi si utajua? Ukimwona askari utajua eh? Haya, nitajieni wengine tena wanaovaa uniform nani? Wanafunzi, si ndio? Na hata wauza baa nao si wana uniform zao? Ila wenyewe mapaja yanaonekana eh? Sasa na wewe unapovaa kama wale unamaanisha nini? Alafu hata hivyo nani wamewadanganya kwamba kuonesha maungo ndio uzuri? Nani amesema? Sikieni mabinti wangu, dhahabu na tanzanite inapatikana chini mbali ardhini, mbali. Je, viazi? Halo, viazi vinapatikana wapi? Eh? Si juu juu? Karanga juu juu. Unapata tabu kuchimba, ni lazima uwe hata na jembe kali, hata kwa mkono eh? Sasa chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Na wengine huwa mimi nawaza kidhambi kwamba hivi huyu binti hakuona uto tumiguu uto tupaja nato tuonesha kwa watu tweusi tudogo, lakini bado na yeye eti ni fashion nini? Ni nini watoto wa Mungu, mbona msivae kwa adabu? Hata ungevaa nini we ni mzuri tu. Ukiwa mzuri we namna gani? We ni mzuri tu, wala huna sababu ya kufanya hayo yote unayofanya. Hebu tumwangalie kijana mwingine anaitwa Yusufu. Katika Mwanzo 39, Yusufu tunamfahamu. Mwanzo 39 tunakutana na huyu kijana wa pekee sana, ni kijana wa Daudi, wa Yakobo pia. Utaanza kuisoma wewe mwenyewe fungu la kwanza mpaka la mwisho. Biblia inasema Bwana, fungu la pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye akafanya nini? Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Yaani Bwana akiwa pamoja na mtu, awe mzee awe kijana, huyo mtu atafanya nini? Atastawi, hakuna namna. Kumbuka ya kwamba aliuzwa, bado kule alikopelekwa akapata kibali, akaangukia katika nyumba ya nani? Ya waziri mkuu. Na hapo akastawi, na Bwana akabariki ile nyumba ya Potifa kwa ajili ya huyu kijana Misri, huyu kijana Mwisraeli ambaye ni mtumwa ameuzwa. Hata alipoingia gerezani Bwana akaingia naye. Usiogope, enda popote na Bwana Yesu. Ndio maana makambi yetu ya mwaka huu yote, popote na Yesu nitafanya nini? Nitakwenda. Usiogope, nenda. Huyu kijana wa Ebrania ni wazuri. Unaona wanavyoonekana eh? Umeenda, wanaonekana vizuri sana wale watu, yaani wazuri kweli. Kwa hiyo alipoingia kwenye ile nyumba, yule mama akampenda. Kumpenda kule kule, umeshaona sasa eh? Neno lile lile moja kumpenda, lakini kwa kweli alikuwa hampendi, bali alikuwa anafanya nini? Amemtamani. Akawa anaongea naye kila siku. Vijana naomba msikilize. Kila siku anaongea naye, anaongea naye. Ehe. Alafu huyu kijana anakataa. Ngoja nisome fungu hili. Sikia. Fungu la 9. Hakuna mkuu katika nyumba hii, huyo ni Yusufu anamwambia yule mama, kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Akasema, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Ninyi vijana wa kiume, mmesikia hayo maneno? Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku. Sikia maneno ninayopenda. Lakini hakumsikia alale naye wala azungumze naye. Mmesikia hayo maneno? Hakumsikia alale naye wala afanye nini? Hebu sikia. Umeshamkataa binti au umemkataa huyo kijana, lakini bado visimu unamtumia meseji, unaongea naye. Hivi kweli wewe hapo umtaki? Hiyo si inaitwa staki nataka? Lakini yeye Yusufu anasema hakumkubalia wala hakuongea naye. Lakini wewe si unajua wewe una mkeo. Wewe una mkeo. Yusufu hakuongea naye wala hakumkubalia mpaka yule mama alipochukua jukumu kubwa. Ninawauliza ninyi vijana mlioko hapa, ni kijana gani mama mwenye pesa zake, jimama mashuga mami litamfuata alikatae? Vijana watasema hili ni zali la mentali, anajua atavaa vizuri, atakuwa na simu nzuri, kumbe unajimaliza. Siri usiyojua ni hii: mvulana aliyezoea mamama hawezi kuja kuoa msichana. Na unajua kwa nini? Binti yangu unaitwa nani? Ana. Unafikiri kati ya Ana na mimi nani anajua kusonga ugali vizuri? Kwa nini? Kwa nini? Uzoefu, si ndio? Mmeelewa vijana? Punga mkono kama umenielewa maana yangu. Sasa we cheza na miji mama, utakoma, hutaoa. Yusufu hakukubali. Dhambi ya uasherati inalimaliza taifa. Na ndiyo maana nyimbo zote zinazotungwa huko duniani zinahamasisha ngono. Kila wimbo huwa nashangaa wakiimba wanashika hapa mbele. Yo, yo, kuna nini hapo mbele? Nyimbo zote zinahamasisha ngono na unywaji pombe. Hizo ndizo nyimbo.
Ni anasa tupu na ni kumkosea Mungu. Tutakuja kuendelea tena tumalizie. Ndoa ni takatifu sana. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, neno la Mungu linasema. Na inapaswa kuingiwa kwa heshima na adabu. Kipindi kinachofuata tutakuja kuona sasa kwa nini watu wengi wanajiingiza huko, lakini sasa tufanyeje? Lakini kwa nini basi mabinti wetu kanisani wamejaa? Sasa wafanyeje? Je, na wao watoke waende akimwona kijana amempenda akamwambie, kaka samahani, mimi nakupenda naomba unioe. Eti hiyo nayo simo? Hiyo imo eh? Si unaruhusiwa kijana binti kwenda kumwambia kijana mimi nakupenda nataka unioe, imo eh? Hebu nyosha mkono kama unakubali hiyo imo. Hamtaki? Tutaangalia, nafikiri nitapata kipindi tena ili tumalizie hapa, sawa eh? Kipindi cha jioni namaliza lile somo la jana. Kwa hiyo tutaangalia kipindi popote mahali fulani hapo hata dakika chache ili tumalize. Lakini kumbuka ya kwamba tulichojifunza leo ni hiki. Wakifanya wanandoa, ndio maana linaitwa tendo la ndoa. Wakifanya watu ambao hawana ndoa, ndio maana inaitwa ngono. Si unaona ilivyo tofauti? Na inafanya kuondoa ufahamu wa mwanadamu. Na ina madhara kabla ya ndoa. Watu wengi hawajui wameshaoana lakini wameathirika, ila wao hawajijui. Kuna athari zipo. Vile Mungu alivyokusudia ili wewe ufurahie, huwezi kufurahia. Hata imani inawaondoka, umwamini tena mwenzako kwa sababu wenyewe mnajijua. Vijana wetu wa kiume na wa kike wasingeingia katika jambo hilo bila kufaa. Na hakuna kaburi la mtu aliyekufa kwa sababu hajafanya hivyo. Au wenzangu mmeshawaiona? Au kuna ugonjwa unampata mtu ambaye hajafanya hivyo, upo? Eh? Sikiliza, Bwana Yesu alikuwa mwanaume kabisa kamili rijali. Lakini kwa kuwa alijua wito wake hapa duniani anafanya nini. Unafikiri yeye alikuwa havutiwi na wanawake? Unafikiri alikuwa havutiwi? Na ndio maana siku ile pale kisimani wanafunzi walipokuja wakasema anaongea na mwanamke, lakini hawakuendelea. Lakini alijua anafanya nini. Na huyo Yesu ambaye aliishi akashinda hilo jaribu, yuko tayari kukusaidia na wewe. Ndio maana anataka umpe moyo wako au tawale. Mungu wetu atubariki. Kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante kwa ajili ya wema wako. Baba, tumejifunza kwa jinsi ya kibinadamu. Tunaomba uwezo wa Roho yako Mtakatifu ukawe pamoja nasi, ukatufundishe, maana yeye ni mwalimu mkuu, ili kila mmoja, mabinti walioko hapa, vijana na wazazi, neno hili likapate nafasi katika mioyo yetu, likaote na kuzaa matunda ya wokovu. Kuna kijana pale, hiyo dhambi inamshinda, mpe ushindi Yesu, maana kwako tunashinda na zaidi ya kushinda. Kuna binti pale ana mahusiano ya namna hiyo, mshindie katika jina la Yesu. Wachukue watoto wako, wafiche mbawani mwako, adui asiwaone, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote tumeomba, amina. Amina.